Naibu Waziri Dr. Kwanza tuone tunavyokucha, tunavuka daraja tunapolifikia, lakini niseme tu kwamba wabunge mnaapishwa na spika na karibu wote nimewaapisha mimi mwenyewe hapa. Sasa wabunge wangu niliowaapisha, yani wala msiwe na wasiwasi, hakuna cha nini wala nini, vikao vya majungu hivyo, yani havifanyi kazi. Eti mtu mmoja katika nchi hii anajifanya yeye ana mamlaka ya kufukuza wabunge anavyotaka. Hivi nani jina lake huyo? Hii haiwezekani bwana, haiwezekani hiyo biashara. Itaishia huko huko tu, lakini sio Tanzania. Tanzania hii huwezi kujenga ufalme wa namna hiyo, unafanya unavyotaka. Wabunge kushoto geuka sawa, kulia geuka sawa, haya inama, nyanyuka, yani haiwezekani. Mbunge ukipata mshahara lete sehemu fulani ya mshahara, lete huku. Yani wananchi mnachagua mbunge, mbunge anaenda kuwa mtumwa wa mtu kweli? Hata akihudhuria kikao cha bunge kwa sababu yeye hataki, basi adhabu yake ni kufukuzwa. Hilo jambo halipo duniani wala haiwezi kuwepo Tanzania, jambo la namna hiyo. Kwa hiyo endeleeni kuhudhuria, wale mnaohudhuria msiwe na mashaka, tutawalinda kwa sababu hakuna jambo lolote ambalo mnalifanya la kinyume na sheria, halipo, halipo kabisa. Na msajili, hebu angalie vyama vya namna hii, tazame vyama vya namna hii. Na ndio dalili hizi. Sijui kwa sababu anaona yeye mwenyewe Novemba harudi hapa, sasa anawaharibia wenzake. Mambo magumu haya, lakini si magumu kihivyo. Pia nikemee tabia za baadhi ya wabunge na baadhi ya watu kuwataja baadhi ya marehemu wetu walioondoka hivi karibuni miongoni mwetu kwa kusema wamekufa kwa sababu ya ugonjwa huu au ule au ule. Tabia hii ni tabia ya ovyo sana. Watanzania tuko hivyo. Hilo jambo ni jambo linaachiwa familia. Mnaumiza familia za watu kwa sababu ya political mileage, ujinga mtupu. Tumefika huko kweli? Fulani kafa hivi, fulani. Tabia gani hizo? Hamwezi kuheshimu hata marehemu, hata wenzenu mliokuwa nao humu bungeni. Yaani mtu akishakuwa tu mpinzani wa chama fulani anafikiri yeye ana tiketi ya kuropoka tu. Hata misingi, mila, desturi, utamaduni hakuna. Vitu vya ajabu sana. Tuwaachie watoto marehemu, ndugu wa marehemu wabaki kwa amani. Wana mengi ya masikitiko kutokana na ndugu zao, wazazi wao kuweza kuondoka hapa duniani. Ni mpango wa Mungu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini tusivuke kwenda ambako hakutakiwi kwenda na kushangilia sana kila mtu akifariki, wao ni sherehe kwenye mitandao huko. Niendelee kuwapongeza sana wabunge ambao wameendelea kuhudhuria bunge hili la bajeti wote, na nawatia moyo muendelee, na kesho tutatoa orodha, maana kesho tunapiga mstari ya wale ambao hawajatii maelekezo ya kiti hadi sasa, na kwamba maelekezo yale bado yako pale pale, kurudisha zile fedha kwa wale ambao hawajatii, na watakapokuja lazima kila mmoja awe na clearance certificate ya kwamba amepimwa COVID-19 na ameonekana ni negative. Vinginevyo kesho tutatoa orodha, vinginevyo hautapokelewa, haitakubalika kabisa. Na mwisho kabisa, tunaendelea na programu zetu vizuri. Kesho tuna Wizara ya Kilimo na kesho.